Anatimiza miaka mingapi, lakini nimeona hebu tumtafute tuje tupate tuzungumze naye, tupige naye story mbili tatu, ikiwemo swala zima la hii birthday yake leo, lakini pia tunatamani kufahamu mwisho wa Mission Impossible. Kuna kitu kingine kinatokea na tukisubirie, japokuwa ukimya hapa kati umekuwa mrefu kidogo, kama kuna kanamna hivi, kuna vitu havikogo sawa, ila niko na Cheusi, tutazungumza naye. Mimi ni Lane na hii ni Mbengo TV. Nikujuze tu kama unatamani kutufunza chochote ambacho umepata nafasi ya kukipitia kwenye maisha yako, basi unaweza kucheki kupitia 0627705799. Nairudia 0627705799. Unaweza kutucheki hapo, tutakupokelea simu anytime ukipiga, tutakusikiliza, na pia kama una chochote unataka kutuambia, basi tuko tayari kukusikiliza mteja wetu. Niambie Cheusi.
Kama kawaida, mambo vipi?
Safi, harakati zinasemaje?
Ah, unyama.
Maisha yanaenda
Namshukuru Allah, siku zote sisi ni watu wa vibe.
sawa sawa.
Yeah.
Cheusi, tukuimbia happy birthday to you.
Yeah, niambie.
Happy birthday to you.
Asante.
Happy birthday to you. Hivi unatimiza miaka mingapi?
Asante. Na kwa takwimu unatimiza miaka 27.
27. Cheusi.
Yeah.
Cheusi umeanza kuigiza mimi siko duniani, leo unatimiza miaka 27. Cheusi, tuambie ukweli.
Amini 27.
27 permanent.
Yeah.
Sio kwenye 29 fulani hivi.
Hapana, 27 20. Yaani kamili.
Kamili.
Yeah.
Usitupige isije kawa unarudisha mbili nyuma.
Kwa tena 27.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ni kipi ambacho unajivunia kwenye hii miaka 27 ambayo umepata nafasi ya pumzi ya Mungu na umeishi nayo kwa muda wote huo?
Ya kwanza mimi jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia. Pia nashukuru watu waliokuwa wakinisupport mpaka hivi sasa nilipofikia. Si umeelewa? Namshukuru sana Mungu, yeah.
Okay. Nini ambacho unajivunia sana kwenye hii miaka yako ambacho umekitengeneza unasema yes, Cheusi kwenye hii miaka 27 kuna kitu kakitengeneza hiki hapa kinamtambulisha Cheusi. Ukiacha tu kumtambulisha Cheusi, kinamfanya Cheusi anakuwa mtu fulani kwa watu.
Ya mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu kwanza nimetengeneza jina.
Oh yeah.
Japo pesa bado hazijaanza kuingia, lakini inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu jina liko hewani. Ya sehemu nikipita nikiitwa Cheusi Media mimi navimba nalinga na mimi nasema kumbe kuna watu mimi wananifahamu, ya.
Okay.
So umeelewa, japo sijaanza kumiliki gari kusema kwamba baba na mimi nipige full tinted, hapana. Ila jina namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata jina Cheusi Media.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Cheusi, tumeiona Mission Impossible imeisha. Lakini kuna kaukimya fulani hapa kati kamepita. Watu wamekuwa na sintofahamu, wanajiuliza crew ya ndugu yetu Chado imevunjika ama kuna sintofahamu kati inaendelea ama kuna kitu kikubwa kinaandaliwa, tukisubirie kiko nyuma.
Ah, okay. Ah, kwanza niseme kuwa kwamba mimi si rasmi msanii wa Chado.
Oh yeah.
Umeelewa? Mimi ni rafiki wa Chado ambaye ilifanya mpaka kutukutanisha kufanya pamoja ile kazi ya Mission Impossible.
Oh yeah. Mhm.
Na ndio maana hata kama ukiangalia katika series zake za nyuma mimi sikuwepo, ila nimekuja kuonekana kwenye Mission Impossible. So mimi ni rafiki wa Chado na si msanii wa Chado.
Okay.
So umeelewa? Na ndio maana mpaka sasa hivi labda unavyoona unavyosema kama kuna ukimya, ya ni kweli ukimya upo na watu wako kambini wanashuti, lakini kama nikihitajika kama jinsi nilivyohitajika kwenye Mission Impossible basi utaniona.
Okay.
Maana story namtafuta msanii na sio msanii anayetafuta story.
Tafuta story, yeah, that's true.
Yeah. So umeelewa?
Hapo nimekuelewa.
Ndio hivyo.
Kwa maana Cheusi yeye sio msanii wa Chado, ni rafiki wa Chado na ndio maana tulipata nafasi ya kumuona kwa Mission Impossible.
Yeah, ni kweli mimi ni rafiki wa Chado na ndio maana uliona kwenye Mission Impossible.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema urafiki wenu inawezekana ukawa ni mkubwa ndio maana akakupa nafasi ya wewe kuonekana kwa namna fulani.
Ni bahati tu, anasema kama Mungu alidondosha bahati yake. So umeelewa? Yeah, sio kwamba nimekuwa na Chado au tumekaa mtaa mmoja na Chado. Ni bahati tu ambayo Mungu ali bless na ndo kaona hivyo mpaka sasa hivi nikawa nikashuti katika nini Mission Impossible.
Okay.
Yeah.
Pengine unahisi nini hasa Chado alikiona kwako akasema acha ni bless ndugu yangu akae hapa kwa sababu nikimtazama hivi anaweza akafiti kwenye hii nafasi ambayo mimi natamani yeye akae.
Ufundi.
Fundi gani Cheusi?
Yeah, ufundi kama jinsi ulivyoona.
Cheusi unatengeneza nini mpaka useme ufundi ndugu yangu?
Oh, sanaa pia na yenyewe ni ufundi.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Yeah, si umeelewa? Unajua kuna ile sanaa ya kusomea na sanaa asilia, kipaji cha mtu.
Oh yeah.
Mimi sijasomea sanaa, mimi nina kipaji asilia. Si umeelewa? Na ndio maana ni mtu ambaye nabadilika kila hatua.
Oh yeah. Mhm.
Nadhani wewe mwenyewe ukiangalia Mission Impossible, nilikuwa na change Kila kitu.
Mm. Ulikuwa kwenye wauni ukatoka ukaingia kwenye umbea fulani hivi.
Kwenye umbea. Baada hapo nikatoka hapo nikaingia kwenye nanili, kwenye unabii.
Yeah. Yes.
Yaani mimi ni msanii ambaye nacheza karakta zote.
Ukaingia kwenye uchawa pia. Yaani sehemu zote umecheza.
Yeah, si umeelewa hicho kitu?
Okay.
Si umeelewa? Yaani ndio hicho kitu ambacho aga najivunia, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa. Yaani kwa kunipa kipaji, sijakisomea. Ningekuwa nimekisomea ningesema kwamba mimi ni role model wa mtu fulani. Ila mimi sio role model wa mtu fulani, mimi ni msanii ambaye najitegemea. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sekta yoyote utakoniweka na fit.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Pengine kuna watu walikuwa hawalijui hili leo, lakini umeliweka wazi kuwa wewe sio msanii wa Chado. Ikitokea kuna mtu yeyote anatamani kufanya kazi na Cheusi, Cheusi yuko willing kufanya kazi na mtu yeyote?
Yeah, yani kiufupi tu story yako inahitaji. Si umeelewa? Maana mimi siwezi kukufuata wewe nikwambie eti nataka ni shoot kwenye story yako na kaingia story yako mimi hajafanya hajanihitaji.
Yeah, that's
Tusiharibu kazi wa Tanzania wakatuona sisi mbona tunabolonga. Ila kama story yako itanihitaji, mimi nakuja, mimi niko free muda wote ya.
okay. Sawa, natamani nifahamu hili pia. Ni story gani ambayo unatamani labda ikitokea mwandishi akaona bwana hapa Cheusi anakaa, uko tayari kucheza?
Ya Uswahilini.
Kama hizi za kina dunia dunia hizi.
Ya dunia hata ukiangalia na nili hii skit ya Clamvevo.
Yes.
Usoma kuna upande wa Kishua na upande wa Uswahilini. Ya Uswahilini, Uswahilini.
Uswahilini, Uswahilini.
Ya ndo mambo yangu.
Tukikuweka huku kwenye kwa kina Sikitu huku unaenda vizuri sana.
Unyama mimi nabaruza tu. Yaani nabaruza tena mwenyewe atashangaa kwamba kwa nini hajawa toka awali.
Okay.
Si umeelewa? Kwa nini aingie katikati? Kwa nini simtafute toka naanza story? Mimi nabaruza popote pale.
Okay.
Si umeelewa? Na sipingagi katika kazi. Mimi ni fighter, najitambua.
Okay.
Yeah.
Kwa maana tukimtazama ndugu yetu Cheusi, yeye yuko tayari kuingia kokote kule. Ikitokea tu watu wameelewana kwenye masuala ya mpunga na story imemhitaji, yuko tayari kuingia.
Yeah, niko tayari muda wote, saa yote nipigie simu hata saa 8 usiku mimi nitaamka.
Kuna wengine wanasema humu ndani kuna vita za chini chini baina ya ndugu na ndugu na ndugu na ndugu.
Waongo. Vita gani hiyo? Sisi wengine roho zetu ziko safi. Sijui kama kuna vita, labda mimi sijui. Huenda kwa kuna vita ambayo mimi sifahamu.
Ubishani wa biashara.
Ya
Nani anafanya kizuri zaidi?
ushindani wa biashara lazima uwepo. Mimi ninachopendaga katika maisha yangu, tushindane kwenye kazi, tusishindane kwenye uchawi.
No, yeah, that. Oh yeah.
Si umeelewa? Yaani mimi mtu kama tunashindana kwenye kazi, tunaenda hivi.
No.
Ila sio tushindane kwenye uchawi.
Kivipi sasa hapo sijakuelewa?
Umeona? Maana yangu ni kwamba, si umeelewa? Unajua kuna wale watu ambao wao akili zao zime maintain kwa kwamba yule fulani mimi ananizidi, kwa nini anizidi? Kwa nikamloge. Si umeelewa? Na kuna wale watu ambao wanasema la, yani unapenda mtu fulani anavyofanya kazi hivi, kwamba naye anatamani kufika area ambayo alifika mwenzie. Hao ndio mimi nawahitaji. Nataka tushindane kwenye kazi, sio kwenye uchawi.
Okay.
Uchawi haukusaidii wewe chochote wewe.
No, yeah.
Si unaelewa hicho kitu eh? Maana siku zote unaambiwa kwamba Mungu ni mganga, mitishamba ni nini? Imani.
Imani, yeah, that's sawa sawa.
Yeah. Mo.
Kwa maana ikitokea umegundua kwamba kuna mwamba fulani anafanya vitu vya ndivyo sivyo, wewe hauko tayari kuwa mwana naye.
Ya. Mimi siaminiki sana kwenye uchawi. Mimi naaminiki sana kwenye kazi.
Okay.
Ya, ukishaanza kulogaloga wewe sio rafiki yangu.
Wewe unakaa kushoto kwa namna fulani.
Nakaa kushoto, mimi na uchawi wapi na wapi?
Ilishawahi kukukuta namna fulani hivi kwenye kazi zako hizi kwa aso aso?
Haije kunitokea, lakini yapo haya mambo yanaonekana.
Eh. No, eh.
Ya. Ya.
Unasikia sikia kwa watu, bwana fulani yuko hivi.
Nasikia sikia na baadhi ndio hivyo naona, ya ndio hivyo.
Ah, kwa maana ulishawahi kumshuhudia mtu kafanyiwa kitu?
Mo. Ya naona sio kuna watu wengine ambao wanajitafutia maskini ya Mungu dakika za mwisho mtu anampiga juju anaharibikiwa tena maisha. La, si binadamu bwana, Mungu atusamehe tu.
Ovyo.
Ah, Mungu atusamehe tu kiukweli.
Ni nani wewe nongoneze ndugu yangu?
Ah, hamna, hayo ni siri sana, nani nasema ni siri tu, lakini ndio hivyo. Mungu azidi kutuombea na azidi kutusamehe, sio waja wake.
Na tuzidi kusali sana.
Yani sisi waja wake tuumba hatujakamilika. Ya.
Sawa sawa.
Umeona.
Ila waja wabaya.
Bwana wewe mwachie tu Mungu yule.
Kweli mtu anajitafuta umeenda kumpiga juju.
Ndio hivyo. Sinajua tena binadamu sisi hatuishiwi na mambo, muda wote tuko na hali mbaya. La, tutafanyaje sasa? No.
Cheusi, niseme neno moja kwa mashabiki zako, labda nini hasa unawaambia? Wengine wanatamani kumuona Cheusi anaandaa kazi zake yeye mwenyewe, sio tena tumuone kashikwa mkono na Chado kama ilivyokuwa awali. Tunatamani kumuona Cheusi akisimama yeye kama yeye Cheusi Media, tuone kazi zake, tuone mivitu yake mule ndani, yale maneno yake tuyaone mule ndani, la haula bonge, la haula tuzione mule ndani. Tujiandae vipi yani hapo?
Hiyo ndo kiu yangu.
Oh yeah.
Umeelewa? Yaani muda wote saa yoyote tegemeeni kusikia Cheusi Media TV au Films. Umeelewa? Muda wote saa yoyote.
Oh yeah.
Kwa sababu nina mpango wa kwanza kuachia kazi zangu mwenyewe.
Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kunipambania, azidi kunipa mkono uende kinywani, tafungua YouTube yangu channel soon.
As possible.
Yeah.
Sawa. Mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na Cheusi na umesikia tumepata nafasi ya kupiga naye story, tumemsikia kwamba tujiandae, kuna vingine vya kwake vinakuja, lakini pia kuna kitu ambacho Cheusi amekizungumza, naomba nikikazie.